Ya ndugu mtazamaji wa Masifa TV popote ulipo duniani, kama unavyoshuhudia hapa, ni ukaribishe kwa mara nyingine kuhoch. Kama unavyoniona kidogo natoka sehemu fulani hivi amazing. Unajua bwana, huu msafara kidogo na watu wazito sana. Ni asubuhi na mapema kabisa katika sehemu fulani ya Kinyamwezi sana. Nafikiri utajiuliza maswali mengi, ni wapi hapa tulipo? Wanasema hapa ni wapi? Ni sehemu fulani sana ambayo imekaa. Kwa hiyo kuna mtu mzito sana ambaye anataka kidogo umfahamu kwamba niko na nani. So mwanangu wa faida sana Kazedi yuko nyuma ya kamera, anahakikisha kwamba anakupa kitu tulivu kabisa, picha ngavu, lakini video ambazo zina quality. Hii ni Masifa TV, ungana nami ujue ni nini ambacho nakwenda kukifanya hapa. Okay, kama nilivyokuambia mtazamaji wa Masifa TV, lazima ungane na mimi kwamba uone niko na mtu gani, mtu mzito. Na hapa ni sehemu ambayo ninakwenda kuangalizia. Ni chumba namba 108. Kuna mtu mzito huko ndani. Vyumba ni vingi sana kama unavyoshuhudia mazingira, lakini hichi ndio chumba ambacho nakitarget. Tunagonga tujue nani anatoka ndani. Surprise. Kidogo mashabiki tulieni. Kuna bonge la surprise linakuja. Ni mtu mmoja ambaye siamini kama nafikiri hata ukibashiri mapema siamini. Anakuja mtu mwenyewe. Wow. Bana, habari za asubuhi.
Salama.
Mzima kabisa.
Namshukuru Mungu.
Shabiki wa Masifa TV, kama ambavyo nilikuambia kwamba ni surprise. Nafikiri hukutegemea kwamba unaweza kumuona le captain kwenye kamera kwa muda wa asubuhi. Captain, habari za asubuhi?
Namshukuru Mungu kabisa.
Mzima kabisa.
Ya, nimeamka salama.
Usiku wa leo kwako ni usiku wa aina gani? Tukiwa hapa tu.
Namshukuru Mungu kwa sababu ndo tunabadilisha mazingira, sio kama mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu nipo kwenye hoteli kubwa hapa Uvira. Yeah.
Kwa hiyo ina maana hapa tupo vipi?
Hapa tupo Uvira.
Labda shabiki ambaye ndo anakuona na ndo amesikia kwa mara ya kwanza, labda ungemwambia ni mipango gani au plani ziko vipi mpaka kuwa hapa, maana muda si mrefu alikuona ukiwa mazingira ya nyumbani, sasa hivi uko Uvira. Plani ziko vipi za kikubwa hizi?
Mimi niseme kwamba kifupi hapa tumekuja kwa sababu ni swala la kazi. Si unajua kazi zetu hizi, labda ubadilishe hichi ufanye hichi. Kwa hiyo hapa nafikiri tumekuja kwenye masuala ya kazi, na kama kuna lingine wataona mashabiki. Yeah, wakae tu tayari. Yeah.
Na ile captain, nakumbuka kidogo tweet za hapo nyuma uliwahi kupost status kwamba nafikiri ilikuwa ukasema lugha moja kwamba subirieni, mimi nafanya tukio lingine, sijui mimi nitaongoza kwenye sijui kama njia, nitawafungulia njia. Inawezekana hii ikawa ni moja ya maana ya ile status ambayo uliweka kipindi kile, nafikiri ilikuwa mwezi wa 11 huko.
Yeah, mimi nikizani kwamba masuala yangu ya sasa wengi nakuwaga na wastua, lakini wanakujaga kuona nikishaanza kufanya matukio kama hivi. Kwa hiyo kikubwa niseme tu kwamba wao wajiandae. Kuna kitu kinakuja na watakiona. Kikubwa tu wanipe macho. Yes, na njia nawaambiaga kila siku nitaonesha njia.
Uliposti Ubembe Swahili Festival ambayo itakuwa mwezi wa pili, tarehe 2 mwezi wa 12. Je, ni safari ya Ubembe Festival hii ambayo inakuweka kwenye mjengo huu au ni nyingine tofauti na hii?
Yeah, nafikiri kwamba tuko kwenye harakati zile zile kwa sababu hauwezi ukafika sehemu kwenda kuburudisha watu afu ukaja haujajipanga. Kwa hiyo kwenye safari zangu naanza kujipanga bado mapema. Kwa hiyo kikubwa niseme tu tarehe 2 tarehe 3 nitakuwepo Baraka kwenye Ubembe Swahili Festival. Nafikiri tutaenjoy na wengi, lakini kikubwa kuna mengi yanakuja. Wao wakae tu karibu tu na Masifa Entertainment, wataona vingi.
Okay.
Yeah.
Na labda najua mjengo kidogo kama ninavyoona kidogo na gharama. Vipi kwa night moja hapa nini mpunga unatokaje?
Hapa kwa night moja ni $20. Sasa kule kwetu ni 45,000 kule kama sijakosea.
Night moja tu.
Siku moja.
Ase, sasa kama siku ngapi hapa kiongozi?
Hapa sijajua kwa sababu unajua mimi ni mtu ambaye nimeletwa na mkakati ukisema nikae wiki moja ni wiki moja. Kwa hiyo ndio hivyo. Yes.
Nilikuwa nimemaanisha jambo kwamba issue ambayo inakuweka hapa ni ile ile ya Ubembe Festival au ni issue mbili tofauti?
Hapa niko kwenye issue nyingine tofauti na ile Ubembe Swahili Festival. Nafikiri Ubembe Swahili Festival itaanza tarehe 2 tarehe 3 na bado tuko kama tarehe 18 sasa hivi. Kwa hiyo bado muda upo mwingi sana. Kwa hiyo kikubwa tu kuna Issue nyingine nafikiri kwamba ikaa karibu na TV ya Masifa Entertainment watajua mengi kwa sababu kila hatua tutakuwa tunaionyesha hapa. Yeah.
Labda msafara wako kuna watu gani ambao umeambatana nao?
Mimi niko na Zoo, niko na Masifa Entertainment kwa ujumla.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo labda neno moja kwa mashabiki ambao wanakutazama kwa muda huu, unawaambia nini kwanza kuhusiana na kazi, lakini pia mipango mingine kwa ajili ya safari?
Kwa sasa hivi nitachukua muda kidogo kuachia kazi zangu kwa sababu nitakuwa bado kwenye hii safari, na kingine wajue kwamba wasanii wao sasa hivi ndio tunaenda kwenye mafanikio, kwa sababu ukianza kutolewa kwenye hatua nyingine unaanza kuja kupangiwa nyumba ambayo kwamba unaishi kwenye bei kali ambayo hukuwahi kutegemea kuishi, ujue kwamba unaanza kwenda kwenye mafanikio. Kwa hiyo kikubwa niseme tu kwamba wajiandae, mengi watayaona hapa Masifa Entertainment na mengi watayasikia ambayo tutakuja kuyafanya mimi na Zoo na mambo mengine ambayo tunakuja kuyafanya huko, nafikiri vingi tu wataviona. Kwa hiyo kikubwa tu niseme kwamba mashabiki zangu wajiandae. Kwa sasa hivi kazi tuachia, lakini nafikiri wasanii wa Kirui wataachia kazi. Lakini kikubwa tu watupe macho, tumalize hii harakati, tuende kwenye Ubembe Swahili Festival mpaka tukavirudi nyumbani kwenye festival nyingine. Kwa hiyo kikubwa tu niwaambie tu kwamba mambo ni mengi na tutafanya mengi. Yeah.
Labda mimi nisikuchoshe sana, nishukuru kwa muda wako.
Asante sana kiongozi.
Ndugu mtazamaji wa Masifa TV, kama ambavyo unashuhudia alikuwa ni Captain Nyagoman. Nimemwamkia kabisa mapema sana ili angalau nipate maili matatu kutoka kwake kuhusiana na issue ya kuwa hapa. Hapa ni sehemu moja inaitwa Swiss Plaza, sehemu ya Kinyamwezi kabisa, na ndipo alipo na timu. Kwa hiyo kuna shughuli ndogo hapa anaifanya kikazi. Nafikiri amesema kwamba kaa nyuma ya Masifa Entertainment ili kupata update zote kwa ajili ya safari hii. Hii ni dili moja, lakini Ubembe Festival ni dili nyingine. Kwa hiyo kwanza katika dili hii, lakini pia na matukio mengine ambayo yanakuja kwa mbele, utashuhudia yote. Kwa hiyo usikose kusubscribe account yetu ya Masifa Entertainment ili kuwa kwanza kupata notification pale ambapo vitu zetu zinakuwa zipo tayari. Na comment yoyote yako inakuwa ni ya msingi zaidi kwa ajili ya kazi zetu. Kwa hiyo naomba uungane nasi.